Kwa nini imekuwa hivi? Kuna siri kubwa ambayo kila mtu vyema kaifahamu. Mwili wako wewe umetengenezwa kwa udongo. Kama vile ambavyo ardhi yoyote ile ikikosa maji inapata ukame na inageuka na kuwa jangwa. Sasa miili ya watu wengi siku hizi na wenyewe pia imegeuka imekuwa majangwa. Kwa sababu asilimia 85 ya ubongo wako wewe ni maji. Asilimia 94 ya damu yako ni maji. Asilimia isiyopungua 70 ya mwili wako ni maji. Sasa kumbuka, damu yako wewe ndo damu ndo inasafirisha mahitaji muhimu ndani ya mwili, kila sehemu ya mwili. Yaani mwili wako asilimia kubwa ujipatia mahitaji yake kutoka ndani ya damu. Ubora wa damu yako unategemea kiwango cha maji unachokunywa. Ubongo wako asilimia zaidi ya asilimia 85 ya ubongo wako ni maji. Kwa hiyo utendaji kazi wako wa ubongo pia inategemea pia na kiwango cha maji ambacho unakunywa. Magonjwa, unasikia magonjwa sasa hivi asilimia 70, asilimia isiyopungua 70 za mwili wako ni maji. Magonjwa ya pressure asilimia kubwa pia yanasababishwa na watu wengi kuwa wanakaa na kiu kwa muda mrefu. Kwa hiyo kama vile ambavyo ardhi, udongo ambao ulitwaliwa, ukikosa maji unakuwa ukame na unageuka na kuwa jangwa. Ndivyo hivyo na wewe mwili wako ukikosa maji unakuwa ukame, mwili wako unakuwa unapata ukame na unakuwa jangwa. Jangwa ndio hayo magonjwa mbalimbali sasa ambayo yanakuwa yanawasumbua watu. Lakini pia wengi mnafahamu kuhusu mmomonyoko wa ardhi, kwamba pia hata ardhi yoyote ile isipopandwa mimea inapata shida ya mmomonyoko wa udongo. Na wewe mwanadamu vile vile, kama mwili wako hautokula vyakula vinavyotokana na mimea kwa asilimia kubwa, mwili wako utapata mmomonyoko, ndo huo, ndo hizo afya, mgogoro na kadhalika. Kwa hiyo swala kuishi bila magonjwa linawezekana endapo ukifuata ili ukifahamu kwamba mwili wako wewe ni udongo. Kama vile ambavyo udongo na uona unahitaji virutubisho ili uendelee kuwa bora, na wewe pia mwili wako ni hivyo hivyo, unahitaji maji, unahitaji vyakula vizuri vinavyotokana na sasa na mimea, vitakufanya ustawi, na magonjwa utayasikia kwenye vyombo vya habari tu peke yake.
Asante. Bwana, nilikuwa namsikiza vizuri dokta hapo.
Kwa hiyo bwana, watu hawapaswi kuumwa. Yani labda iwe ni ile ambayo kabisa, lakini sio haya magonjwa ya kawaida kawaida haya ambayo yawezekana kabisa kuna namna ukifuata tu mtindo mzuri wa maisha yanaweza kuepukika. Ndo maana yako dokta.
Ni kweli kabisa, kweli kabisa.
Yeah.
Na pia kuna baadhi ya makosa ambayo wazazi wengi sana wanaona wanayafanya sasa hivi. Nimekuwa nilipata muda hapa nikawa nazungukia zungukia baadhi ya shule naangalia wanafunzi mtindo wao wa maisha pale shuleni. Lakini kitu ambacho kimenisikitisha sana, wanafunzi wengi chupa zao za maji hasa sasa kwa Dar es Salaam wanakuwa wamebeba chupa za plastiki zile wanabebea maji. Unakuta mwanafunzi anaitumia chupa ile hadi inapauka rangi. Mwezi mzima mwanafunzi anatumia ile chupa ya plastiki anawekea maji ya kunywa. Jambo ambalo ni hatari kiafya, ile chupa haitaki kutumika zaidi ya mara moja.
Okay.
Sasa wanafunzi wengi ambao wanakuwa wanakunywa wanabeba maji kwenye chupa za plastiki hizi kila siku wanakunywa hayo maji, hizo chupa wanazitumia kila siku kila siku kila siku. Ni watoto wadogo hawaelewi, lakini wazazi wao nafikiri pia na wenyewe pia hawatimizi wajibu wao. Kwa hiyo mwanafunzi akiwa anakunywa haya maji itasababisha watoto hawa wanapata matatizo ya homoni, watasababisha wapate matatizo ya kansa na kadhalika, ambayo yanaweza kupelekea afya zao kwenda hatarini sana. Kwa hiyo wazazi wajitahidi sana watoto wao wawanunulie chupa maalum, ziko chupa maalum au vifaa maalum vya kuwekea maji ya kunywa. Watoto wasipewe hizi chupa za plastiki hizi kwamba wasitumie kuwekea maji yao ya kunywa. Sio salama kwa afya yao. Ndio maana baadaye baada ya muda utaona watoto wanakuwa na afya ambayo kidogo inashangaza, ni kwa sababu ya matumizi yasiyo sahihi ya hizi chupa za plastiki. Ukishaitumia mzazi ile chupa mara moja, basi usiitumie tena. Na kibaya zaidi, watoto hao wanaokota chupa mitaani, barabarani. Mtu anakota chupa barabara, mtoto anakota chupa barabarani, hajui kaitumia nani, alikuwa na magonjwa gani, alikuwa na afya gani, alikuwa yukoje, hafahamu mtoto. Anachukua ile chupa anaweka maji yake ya kunywa, anakunywa. Jambo ambalo ni hatari sana kiafya. Kwa hiyo mzazi, ni vyema mwanao kuepusha haya yote, mnunulie chupa maalum zile ambazo zipo, ambazo kwa ajili ya watoto, aitumie yeye kuwekea maji yake ili awe salama na aweze kumwepushia haya madhara ambayo atayapata endapo atakuwa anatumia hizi chupa za plastiki. Hasa matumizi holela ya hizi chupa. Hizi chupa zimetengenezwa kwa utaratibu maalum. Ni chupa za muda mfupi, haitaki kutumika kwa muda mrefu. Lakini pia mtoto anapookota hii chupa barabarani, haangalii imeisha muda wake matumizi au bado haijaisha. Mtoto haangalii hilo, hafahamu. Kwa hiyo ni jukumu la wazazi sasa wachukue hatua katika jambo hili, waweze kuwasaidia na kuwalinda watoto wao.
Basi sawa, daktari, tunahitimishaje?
Kuishi bila magonjwa ni maamuzi yako. Kwa Instagram na YouTube, na ukiandika tu Dr Grayson Babishomba, Dr Grayson Babishomba. Lakini kwa WhatsApp ni 0628 82 12 42, 0628 82 12 42. Kuishi bila magonjwa ni maamuzi yako.
Asante bwana.